Mbona hujaniamsha bwana?
Yaani acha tu mume wangu. Mimi mwenyewe nimeamka nimekurupuka tu maana hata nimeshachelewa kazini. Leo nilikuwa natakiwa kuwahi kweli yani.
Why?
Eh.
Kwani kuna nini?
Leo si tunatambulishwa kwa bosi wetu mpya. Yule bosi mwingine anasafiri anaenda Europe. Au sikukwambia? Nadhani nishakwambia.
Ah, sawa. Choka mimi.
Sasa wewe amki.
Ha?
Thank you, Catherine. You may sit down. Okay. Rich, ni matumaini yangu nishakutambulisha, eh?
Yeah, thanks.
Okay. Anaitwa Irene. Irene ni sales manager. Boss, hii ndio timu nzima ya kampuni yetu.
Okay.
Na natumai tutafanya kazi kwa nguvu zote. Kama kuna la ziada, kuna chochote ambacho nataka kuzungumza nasi, karibu.
Nimefurahi sana kuwafahamu staff wote na natumai kwamba wote walionitambulisha ndio tupo nao. Sidhani kama kuna mtu ambaye hajafika siku ya leo. Okay. Taniwia radhi kwa sababu mimi ni mgeni. Inawezekana kabisa kama kuna utaratibu wenu ambao huwa mnasalimiana, jinsi mlivyozoeana. Mimi siuelewi na nafikiri nitaucopy very soon. Kadri siku zinavyozidi kwenda nafikiri tutafahamiana vizuri na tutajua ninasalimiana vipi. Labda nisalimie kwa vile ambavyo tumezoea. Habari za saizi.
Nzuri.
Asante sana. Nimefurahi sana kukutana na nyinyi. Nimefurahi sana. Tutafanya kazi pamoja, tutashirikiana pamoja na nimefurahi kukutana na kufanya kazi na warembo. Nyinyi ni wazuri kweli kweli. Okay. Nimefurahi sana na vile vile hata hawa makaka nao wako vizuri tu. Lakini ningependa sana tuwe na ushirikiano pamoja na utaratibu wa pamoja, na haswa tunapokuwa katika vikao, nikimhitaji staff mmoja nikiwa naongea naye ndani, sipendi staff mwingine aweze kuja, okay? Sawa. Irene?
Yes, Kelvin.
Sikutegemea kabisa kama tungeweza kukutana katika hii ofisi.
Yani, you can imagine like in there, nilikuwa hata siwezi kuongea kwa sababu I was just looking at you.
Ah? Yeah.
Vipi upo?
Umeolewa?
Yeah.
Ah, no, no. Are you serious?
Mm-hmm.
Ah, no. Ah, hebu njoo ofisini kwangu. Ah, no.
Hujaacha.
Ah, siwezi kuacha. No. Yaani wewe vipi? Irene.
Yes.
Naomba unisaidie kitu kimoja.
Nikusaidie kitu gani Kelvin? Bosi wangu.
Irene, ni kitu gani ambacho kimekusababisha mpaka umeenda kuolewa?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Ya, nakuuliza kwa maana moja, kwamba ni watu ambao tulikuwa tumewekeana ahadi. Kwa nini umeamua kwenda kuvunja ahadi yetu?
Kelvin, mambo mengi sana yametokea. Na isitoshe huwezi jua labda Mungu mwenyewe ndo amepanga mimi na tusioane.
No, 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 Irene, no. Usimsingizie Mungu. Ni wewe ndio uliosababisha yote. Wewe ndio uliovunja ahadi. Eh? Tulikubaliana, tuliahidiana kwamba tunakuja kuoana. Eh? Alafu tunakuja unamsingizia Mungu. Nini, niambie, ni wapi nilipokukosea? Nini nimekukosea mpaka ukaamua kunifanyia hivyo? Eh? Irene, huwezi amini mpaka sasa mimi sijaoa. Ni mwanamke pekee ulikuwa chaguo langu kwamba wewe ndio mke wangu wa maisha.
Lakini sidhani kama umechelewa. Na isitoshe wewe ni mwanaume mzuri sana. You're very very handsome. Na na imani unaweza kupata mwanamke yoyote mwingine na mkapendana na hatimaye mkaja kuoana.
Tatizo Irene sio mwanamke mwingine. Tatizo sio hilo. Okay? Tatizo ni kwamba huyu mwanamke mwingine naweza nikampata, lakini tatizo ambalo lisababisha wewe mpaka kwenda kuolewa linaweza likajirudia kwa huyu mwanamke mwingine na ikawa ni tatizo.
Niambie ili niweze kujirekebisha kwamba tatizo hili ndio lilosababisha Irene kutooana na mimi. Eh? Lakini ukisema kwamba utampata sawa, unanisaidiaje sasa Irene? Na isitoshe Irene, sidhani, sioni Irene kama kutakuwa na mwanamke atakuja kumpenda kama nilivyokupenda wewe. No. Sioni.
Calvin, as you can see, it's too late. Haitowezekana. Sasa kama huwezi kuongea kuhusu mambo mengine mimi.
Irene,
Yes.
unafahamu kama mimi ni bosi wako?
I know you're my boss.
But
But I'm sorry. Haitowezekana. Sorry. Habari za saizi? Michael, si nimekusalimia wewe?
Hebu achana na mimi wewe, achana na mimi. Salimia, unasalimia kitu gani? Wewe fanya mambo yako. Fanya vile ambavyo unaona inafaa. Ukitaka siku nyingine usirudi, kaa huko huko, hakuna mtu atakuuliza. Ukitaka lala huko, it's okay. Kwanza una wasiwasi gani? Si nimeshakuoa? Nimekuoa kanisani, nimeshajifunga pingu, siwezi kufanya kitu chochote. Una wasiwasi gani? Na ndio hicho unachoringa hicho. Kwa sababu light ungejua kwamba naweza kukuacha, usingefanya mambo hayo. Lakini kwa sababu unajua umeshafunga ndoa ya kanisani, hakuna anachoweza kufanya, basi fanya unachotaka. Fanya chochote unachoona sawa.
Lakini Michael, unavyofikiria sivyo mume wangu. Ni kazi tu ofisini ndio zilikuwa zimenibana. It's not like I was doing anything wrong jamani. Basi I'm sorry. Please forgive me.
Kazi za ofisini. Kazi za ofisini gani Irene? Ambazo zinaweza kukufanya wewe unisahau mimi? Kazi za ofisini zinakufanya wewe umsahau mume wako? Ndio maana kila siku tunapigiwa makelele na wazee kwamba tuwe tunaoa vijijini, tunang'ang'ania kuwa wanawake wa mjini. Tabu tupu. Mtu mzima unashindwa kujua kwamba unatakiwa kuwahi nyumbani, kusafisha nyumba yako, kumpikia mume wako. Hiyo nayo inahitaji form 6. Inahitaji form 6 kujua hivyo. Eti kazi za ofisini, mimi muangalie kwanza.
Basi mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Please. Please Michael.
Tunakaa nyumbani huna hata raha. Yaani nyumba yako mwenyewe pia unakosa amani jamani. Nyumba naona kama jehanamu. You have to learn how to respect your house and your husband.
Ndiyo, mwalimu alisema kwamba tusipopeleka school fees atatufukuza shule.
Na amesema hatutafanya mtihani kama hatujalipa ada ya shule.
Lakini nyie si niliwapatieni hela nyie au hamkupeleka kipindi kile?
Mama mdogo, ile ilikuwa ni ya temu iliyopita, na walimu wanatusema sana huwa tunachelewesha school fees.
Nitafanya nini mimi na sina hela? Kwa hiyo kumbe shuleni kwenu mnalipa kwa temtem, sio?
Ndiyo.
oh.
Mambo vipi Calvin?
Oh, safi. Unaona wageni?
Yeah.
Jambo toto?
Jambo, shikamoo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Vipi, mbona unaonekana kama vile una furaha? Kulikoni?
Ah, mbona niko okay tu, niko hapa naongea na wanangu.
Wewe. Watoto wako? No, huwezi kuwa na watoto wakubwa kiasi hiki bwana. Hebu acha utani.
Hapana bwana, yule dadangu. Unamkumbuka yule kipindi kile alikuwa ananifuatafuata shuleni yule?
Nani sis dada Egi?
Yep.
Watoto wake?
Yeah.
Ah, si? Ah, Na yuko wapi yule sister yako? Maanake alikuwa anakupenda. Ah.
Daiji alishafariki.
Wewe. Ha. My God.
Na ndo kaniachia watoto wawili na ndo jukumu langu wa kuwalea.
Oh, maskini. I see. Toto. Poleni sana eh?
Asante.
Pole sana.
Shapoa.
Anyway, ndo kazi ya Mungu haina makosa my dear.
Yeah, fanya nini?
Sasa mbona uko hapa kulikoni?
Ah, wamekuja tu kufuata ada zao za shule.
Hmm?
Wamekuja kufuata ada zao za shule.
Okay.
Yeah.
Ah, vizuri. Ah, nikwambie kitu. This time nawalipia mimi pia mimi.
Kelvin hapana. Don't go there. Acha, I'll take care of it. Wala usijali.
We.
Usijali bwana, acha.
Sikiliza nikwambie, hawa mimi ni watoto wangu, okay? Nitawalipia ada ya shule na nitawapa pesa ya matumizi. Hebu njooni.
Kelvin.
Eh? Ah. Fungua hapo. Wewe.
Okay.
Ajabu afu sijui Mungu amekupendelea kwa sababu Tangu nimeanza kukujua ni mtu wa kuchapa sana kazi. Muda mrefu sana tangu kipindi kile ulikuwa unachapa kazi. Mimi nilitegemea kwamba umri unavyozidi kwenda ile speed morali ile ingepungua, lakini ndio kwanza imezidi.
Nitapungua.
Labda mimi nachokuomba kikubwa zaidi uzidishe juhudi kazini, na kingine kwamba unapofanya kazi kwa bidii Mungu hawezi kukuacha. Mungu atakusaidia, utafanikiwa, na kutokana na hali yenu ya kimaisha Mungu atakusaidia, wala usijali.
Kweli. Kweli. Yaani Kelvin ulivyoongea hivyo, umeongea kama mtu muungwana.
Kama muungwana una maana gani?
Ila inabidi ujiendeleze hivyo hivyo kujifunza, utafute mtu wa kukufundisha ili uwe muungwana zaidi.
Irene, unataka kuniambia sasa hivi umekuwa ndio mwalimu wa kufundisha hivyo vitu? Huh?
Mimi sijakuwa mtu wa kutoa mafunzo, si nimekwambia tu.
Hmm?
See, I just told you.
I know.
Mama ametoka kuchekiwa moyo. Hivi ninavyokuambia, inabidi tumpeleke India kwa ajili ya matibabu. Sasa hivi kinachonichanganya zaidi ni kwamba inabidi tuchangishe dola 15,000 kwa ajili ya safari yake mwezi ujao. Hapa nilipo nimechanganyikiwa na mambo mengi, mume wangu. Watoto wa Daegi nako wananichanganya. Swala lao la ada. Na hivi sikukuu inakaribia. Inabidi niwanunulie wale watoto japo basi hata nguo ya sikukuu ili wasijisikie vibaya.
Wasijisikie vibaya. Wasijisikie vibaya kivipi sasa?
Michael, wale ni watoto wadogo sana. Hebu imagine siku ya sikukuu inafika, alafu waone wenzao wote wamevaa nguo mpya, wao wasiwe na nguo mpya. On top of that, mimi sitaki wale malaika wa watu wajisikie kwamba wanakosa mahitaji mengine just because their mom is dead. I don't want to give them that impression. I don't want that.
Hakuna kujisikiaje hapo. Ni mzunguko, kuna kupata na kukosa. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi inanihusu nini? Unajua sometimes nakuona mtu na akili kumbe wewe ni bogus kabisa eh? Alafu ngoja nikuulize swali. Hivi umenitoa huko, umekuja kunileta hapa kuniongelesha mambo ya kijinga? Mimi nahusika nini sasa? Mimi nahusika nini na hiyo kitu? Sina kuuliza nahusika nini? Hainihusu hiyo. Hata siku moja usije ukanyanyua mdomo wako kunieleza habari za familia yako. I'm not concerned. Wewe unatakiwa ujue kwamba umeolewa. Na mimi katika familia yenu nimekuoa wewe Irene. Sikuoa dada yako, sikuoa marehemu dada yako, sikuoa mama yako, wala sikuoa memba yote ya familia yako. Nimekuoa wewe Irene.
Mume wangu, this is my family jamani. Hii ni familia yangu na wewe ni mume wangu. Kwa hiyo nikipata matatizo wewe usinisaidie.
Ndio unavyofikiri hivyo eh? Ndugu yangu, kama unafikiri hivyo na kama ndugu zako wanafikiri hivyo, futa. Na hata katika Biblia inasema kabisa, utaacha nyumba ya baba yako na mama yako, nao wawili wataondoka kwenda kutengeneza nyumba yao. Hii ndio nyumba yetu Irene. Hii tunatakiwa tujenge nyumba yetu, sio nyumba za watu wengine. Hao watoto kama hawana wazazi, ndio maana serikali inatenga vituo vya yatima. Kuna watu wanasaidia yatima, sio wewe. Wewe huwezi. Huwezi Irene. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha ukipata tatizo wewe Irene nilishughulikie. Gari na matatizo peleka garage. Hakuna chakula kwenye store, weka chakula kwenye store, rundika kwenye fridge. That's my duty. Lakini ndugu zako hawanihusu. Hivi umesha kuniona hata siku moja mimi naongelea habari za familia yangu hapo? Au unafikiri hawana problem? Hainihusu. Wafanye mambo yao wenyewe. Na wewe familia yako wafanye mambo yao wenyewe, sio wewe. Unajitai, unajitia kichwa ngumu, unafanya unaweza kufanya wewe, una hela ya kufanya. Hivi kumbe unanipa akili sasa mpya. Kumbe mimi nimekuoa katika akili zenu nyinyi, familia yenu, mmeona hapa kwa sadala. Nimekuoa kushughulikia familia yenu. Kama unafikiri hivyo, andika umeumia. Mimi sihusiki na familia yenu. Familia yenu inatakiwa isimame kama familia yenu. Kwanza muone aibu. Mkwe ndio ashughulikie mambo yenu. I'm not concerned. Aibu gani hiyo? Familia za Kiswahili hizo.
Wewe bosi wangu bwana, nitakataa vipi? Aha. Aha.
Sorry. Habari za saizi? Okay. Sawa. Okay, nitakamilisha usijali. Hi, thanks for calling. Hi, bye bye. Sasa hizi
Ulikuwa unaongea na nani?
nilikuwa naongea na bosi wangu, kuna vitu kaniagizia.
Ulikuwa unaongea na bosi wako, si ndio? Okay. Tutaona.
Hivi mami, ile faili la bosi ulipelekea humu ndani?
Ya, nimeshazipeleka.
Okay. Karibu.
Karibu.
Shikamoo. Karibu, sijui nikusaidie nini?
Hivi bosi wenu yuko wapi?
Tamani, sijui una appointment naye mchana huu.
Yupo ama hayupo?
Okay. Ofisi yake ni mlango wa tatu kushoto. Karibu, unaweza kupita.
Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani? Nani wewe? Una uwezo gani? Kwa pesa gani? Kwa ofisi gani? Una ofisi gani? Upumbavu mtupu, mshenzi mkubwa wewe. Unampigia mke wangu simu, umekuwa nani wewe? Wewe ni nani una guts za kunyanyua simu na kupiga kwa mke wangu anytime unavyotaka? Nakuuliza wewe ni nani? Sasa sikia, sikia. Kama unajiona wewe umekuwa mwanamume sawa sawa, kwani utafuti mwanamke wako? Sio Irene wangu hata siku moja. Na tena, let me tell you. Hii, this is the first warning and last warning I'm giving you to you. Na sasa nisikie simu kutoka kwako. Nakwambia nisikie simu. Nikuone unapiga simu, labda mimi sio Michael. Labda mimi sio Michael, nakwambia piga simu kwa mke wangu uone. Mshenzi wewe mkubwa wewe. Mwangalie. Utafikiri mtu mkweli. Angalia anapopepesa macho yake. Huwezi kunifanyia mambo ya kishenzi hata siku moja. I love my wife. Ninampenda Irene wangu. Usitake advantage kwa sababu tunagombana. Don't take advantage. Don't! Naomba acha kitu unafanya. Hebu fungua fridge. Kuna nini? Kuna nyama za kutosha?
Ndio.
Kuku?
Wapo.
Kuku wapo wa kutosha?
Wapo.
Hebu fungua hapo chini. Yeah, kuna mayai hapo, kuna matunda, kuna nyanya, funga. Kwenye store kuna unga,
Ndio.
mchele,
Yeah.
issue ya mafuta, vurugu zote zipo.
Everything is good.
Gari yako ina matatizo gani?
Yote jamani mume wangu.
Nataka majibu. Gari yako ina matatizo gani?
Haina matatizo yote.
Mafuta yako full tank?
Yeah.
Sasa nataka uache kazi.
Niache kazi? Michael, mimi siwezi kuacha kazi.
Unasema?
Siwezi kuacha kazi.
Unasemaje?
Siwezi kuacha kazi mume wangu.
Mwenye jukumu la kufanya kazi na kutafuta pesa ni mimi, sio wewe. Sawa?
Saa yote yametokea wapi mume wangu?
Hakuna. Wewe kazi yako ni kukaa nyumbani, kunipikia, kutulia, kuangalia nyumba. Mimi kazi yangu kufanya kazi kwa bidii, wewe kazi yako ni kutia bidii kutafuna pesa yangu. Wewe peke yako lakini, na sio mtu mwingine. Wewe kula hela yangu unavyotaka, mimi kazi yangu kutafuta.
Hapana Michael, siwezi kuacha kazi mume wangu, siwezi.
Sasa unabishana na nani? Kwa sababu hata Mungu mwenyewe kwenye Bible amesema mimi ndio mwenye jukumu la kukutunza wewe, sio wewe mtunze mimi. Kwanza hela yako yenyewe siioni. Sasa nasema kama mwanamume, uache kazi. And this is final.
Oh. Ulicheki na Joshua Contractors wanasemaje?
Yes boss, niliongea nao. Joshua Contractors wanasumbua sana.
Okay. Huyu yuko wapi?
Katoka kaenda lunch.
Excuse me, Calvin. Una muda leo tunaweza tukatoka lunch?
No, I don't have a chance today. I'm busy. Sorry.
And you know our situation, Michael. Wewe mwenyewe unajua sisi kwetu ni maskini sana Michael. Na sasa hivi mimi ndo nimebeba jukumu la kutake care the whole family. Wote wananiangalia mimi. Kuanzia mama yangu, watoto wa dada yangu, everyone ananiangalia mimi. Haya, leo hii hebu imagine naacha kazi. Watakuwa wageni wa nani wale? Mimi kusema kweli, mume wangu, siwezi kucomplain kwamba you're not taking good care of me. Unanipa everything that a wife needs from a husband. Na hiyo nakushukuru sana. Lakini Michael, uelewe pia na kupunguzia mzigo pindi mimi hapa ninapofanya kazi, kwa sababu mimi nitafanya kazi, I'll take care of my family. You are going to take care of me. Eti baby. Niache tu niendelee na kazi mume wangu. Let me just do it. Sawa. Kwa sababu at the end of the day, they need me. Najua hata huo mshahara wangu wewe huuoni, lakini it's because I help my family. And you're there to help me mume wangu. Eti. Sasa Michael, mimi nimefanya nini? What's the meaning of this? Unajua una attitude mbaya sana lakini. Kwa hiyo mimi hapa ninavyoongea ninalalamika hauelewi au haikuingia akilini lakini jamani. Eti mume wangu. Ha? Mume wangu. Kwa nini lakini unanifanyia hivi Michael? Nilichokukosea mimi hasa ni nini jamani? Michael. Say something basi. We Michael, sinaongea na wewe. Michael.
Unajua wale ukapekea cheki huwa wachelewe kulipa. Kazi ipo kwa Joshua Contractors bwana. Watakuzungusha we upate kitu.
Hivi jana mguu huu ulikuwepo huko kwa?
Habari za saizi jamani?
Nzuri.
Eti kuna sijui bahasha sijui something ambaye naweza nikaweka humu ndani ibada. Kwanza bosi yupo?
Bosi yupo.
Kuja nikuangalizia.
Irene. Una matatizo gani leo?
Are you okay, my dear?
Wewe acha tu.
Bahasha na nadhani zimesha.
Sasa nitapatia wapi jamani, na hii barua inabidi iende ndani kwa bosi.
Au shemeji kakuuza leo?
Tuambizane wanaume hao.
Naacha kazi.
What?
Naacha kazi.
Naacha kazi.
Kwani?
My husband ndo ka-decide.
Oh no. Ndio amekwambia uache kazi?
Au umepata kazi sehemu nyingine?
Hapana.
Tuambiane vizuri.
Hata sijapata kazi sehemu nyingine. My husband ndo amedecide. And you guys, you just don't know. Simuelewi mume wangu amechange. Na hisi ndoa yangu ni chungu. Sina amani ndani ya ndoa yangu. Mume wangu amekuwa ni mkali sana kwangu, yani sielewi. Bora tu nifanye anavyotaka.
Sijali mami, it's okay.
Thank you.
Yeah. It's okay.
Pole.
Thanks.
Don't worry.
I know.
Let me just go see. Thanks, mommy.
Okay, thanks.
Okay, later.
Bye.
Ina maana hukunielewa au una matatizo gani?
Hapana Michael, sio hivyo mume wangu. Hebu jaribu kujiweka kwenye position yangu, alafu nakuambia uache kazi, ungefanya nini mume wangu?
Hivyo una akili wewe, nijiweke kwenye position yako. Mimi ni mwanamume mama, na nitaendelea kubaki kuwa mwanamume. Sasa nasema kama mwanamume, sitaki ufanye kazi. Narudia tena, sitaki ufanye kazi. Sasa kama kweli wewe unanisikia ama kama unajifanya wewe ni mwanamume sasa na sio mwanamke kama ulivyo, kesho asubuhi ukiamka uende kazini, alafu ndio utaona. Wewe nenda kesho kazini, ukirudi utakuta mizigo yako iko hapo nje. Lakini kama unataka kuendelea kubaki kukaa humu ndani, usiende kazini kesho.
Lakini Michael.
Shut up! Lakini Michael kitu gani? Mimi si ndo mwanamume wako? Una mume mwingine wewe? Mimi ndio mume wako na mimi ndio mwenye madaraka ya mwisho juu yako. Sasa nazungumza kama mume wako. Sitaki ufanye kazi. Utabaki hapa, utakula unachotaka, utafanya unachotaka humo ndani. Toka hapa. Hebu nenda kaandae chakula huko. Nimekwambia kaandae chakula, unafanya nini hapa? Usikie? Kazi yenyewe mnapigana simu mpaka saa 8, ujinga mtupu. Mke wa mtu unashindwa kuwa na respect saa 8 usiku unapokea simu na wajinga wenzako. Alafu unaniambia unafanya kazi. Nitakukata masikio hayo. Nikuone ukinyanyuka hapa.
Irene, sidhani kama mume wako anafanya jambo la busara kukuachisha kazi, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho inahitajika watu kusaidiana kimaisha. Wewe ufanye kazi, yani mwanamke afanye kazi na mwanaume afanye kazi. Lakini kwa upande wenu sijui mmeamua vipi.
Well, najua Calvin. Najua yote hayo. Lakini it's my husband we're talking about.
Na inanipasa nimheshimu. Although najua maamuzi yake yanaweza yakaniathiri in one way or another, but ndo hivyo, sina jinsi. Sina jinsi.
Na huoni kwamba maamuzi anachukua mume wako it will ruin your career?
Well, let me save my marriage first. Then mambo mengine yatafuata baadaye. Na kuhusu matatizo ya nyumbani kwetu and everything, mi mwenyewe nitajua. But for now, let me sort what's on the table. Though inaniuma sana, Calvin. Inaniuma sana. Sana.
Irene, my sister. Irene, my dear. Mimi ndo naniuma zaidi kuliko wewe kwa sababu ni kipindi kifupi sana ambacho tumekutana hapa kazini. Nimeona utendaji wako wa kazi. Naweza kukwambia no one like you. Never. Never, Irene. Hawezi kutokea mtu akaweza kuchukua nafasi yako akafanya vizuri kama ulivyokuwa unafanya wewe. Utakuwa umeniachia pengo kubwa sana, Irene. Sina jinsi, Irene. Please, come on. Sina budi. Lazima nikubaliane na maamuzi ya mume wako. Love you, Irene.
Thank you.
Okay. Irene. Anytime. Milango iko wazi ofisini. Bado tunakuhitaji. Tunakuhitaji, Irene. Wewe ni muhimu sana. Ni muhimu sana. All the best.
Nashukuru. Suzy. Mimi naenda.
Irene, ni Michael huyo ndio anafanya wewe uache kazi? Eh?
Sina jinsi, Catherine. Take care. Bye. Bye. Take care.
Okay.
Rosie yuko wapi?
Haya, soka.
Okay. Basi nitaniagia. Wacheni mimi niende. Keep in touch, eh?
Okay.
Bye. Msinisahau jamani.
Haya, usijali.
Shikamoo mama mdogo.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Jambo kaka.
Weka. Haya, niambie. Kulikoni, mbona asubuhi asubuhi?
Bibi amenituma. Kasema Josi anauma sana malaria.
Na yeye bibi jana hakulala, miguu inamsumbua. Na amesema hamna hela ya kula na wala ya kumpeleka kaka Jose hospitali.
Kwani Jose kaanza kuumwa lini?
Jana alisema tumbo na kichwa kinamsumbua.
Na bibi ndio umesema anaumwa miguu.
Ndio.
Sasa mimi hapa sina hela. Ila subiri, nakuja. Sawa?
Sawa.
Nakuja eh?
Bye.
Michael. Michael. Honey, please wake up. Nakuomba mume wangu.
Kuna nini?
Kuna tatizo kidogo mume wangu, naomba unisaidie.
Kuna sumbua bwana, mimi nimechoka jamani.
Sio hivyo sasa.
Ah, nimechoka bwana Irene bwana, nimechoka, niache nilale kidogo bwana.
Basi amka kidogo mume wangu, naomba tuongee.
Kuna kitu gani hicho ambacho unashindwa kuniacha nimalize usingizi wangu?
Steve amekuja, ametumwa na wazazi.
Steve?
Yeah.
Steve ndio nini?
Umeshamsahau yule mtoto wa marehemu dada Agnes?
Sasa na nini?
Katumwa na mama. Mama anaumwa, anasumbuliwa na miguu. Matatizo yake ya moyo yameshaanza. Na hivi yule kakake mkubwa Jocelyn anasumbuliwa na malaria. Na hivi hawana hata hela ya kwenda hospitalini na hata hela ya chakula yenyewe wamekosa.
Sasa
Naomba basi mume wangu tuwasaidie.
hivi naomba niulize kitu kimoja. Sasa kama wanaumwa, mimi ndio hospitali, mimi ndio sindano, mimi daktari au mimi ndio nani? Mimi nahusika nini na kuumwa kwao? Kwani kama wanaumwa wanashindwa kwenda hospitali? Sasa mimi niwafanye nini? Kama wanaumwa niwafanye nini? Wao kama wanaumwa, mimi niwape hela, wao wamekuwa nani? Mimi nakupa hela wewe. Mimi nakupa hela ya chakula wewe, ya hospitali ukiumwa nakupa wewe, sio wao. Hivyo una kichaa wewe? Una kichaa, umeanza kichaa sio? Nakuuliza, umeanza kichaa chako? Asubuhi asubuhi umeamka utafuta kisirani. Mimi nina kisirani kuliko wewe. Alafu kuna saa mimi nasemaga nyinyi wanawake mna matatizo sana. Mkikaa mnafikiria, kuna saa mna hamu ya kupigwa na nitakupiga. Mimi ni mwenda wazimu kuliko unavyofikiri. Mimi ni kichaa kweli kweli wewe. Usicheze na mimi Irene. Hebu toka, toka. Nimekwambia ondoka. Shenzi wewe. Nimeshasema kila siku nikilala sitaki kuamshwa. Usiniamshe nikilala. Hata kama nyumba inaungua, wacha iungue. Usiniamshe. Unaniamsha nini? Wacha nilale. Nikikukata masikio utaona wazazi wako watakuja kukupigia makelele. Unatafuta balaa mapema, nishakwambia sitaki. Sasa uniguse. Ukitaka kuona balaa niguse, niguse tu kidogo. Ndio utajua huyo Steve ni nani. Niguse, niguse tu hata kwa mbali uone balaa lake. Mtu asilale apumzike bwana. Mimi nafanya kazi za nguvu. Natakiwa nipumzike. Mtu amelala unamsumbua, unamsumbua nini bwana? Kwani unamsumbua? Sitaki kusumbuliwa mimi. Nataka kunitest eh? Haya, wewe nitest utaniona. Nitawaka na nikiwaka na waka kweli kweli. Mtu amelala, unaamshwa eti kuna matatizo, kuna matatizo yako yananihusu nini mimi? Mimi na ya kwangu. Hivi unafikiri mimi sina ya kwangu? Pesa, pesa. Hivi unafikiri pesa zina, au unafikiri kuna mti unatingishwa zinatoka? Wewe mwenda wazimu nini wewe? Toka huko.
Basi mwenzako. Mwenzenu mimi mwenzenu siku hizi hata sijui nakaa na mwanaume wa aina gani. Amechange, amekuwa ni mwanaume ambaye hana huruma, simuelewi. Basi alimradi tu tafrani, yani sijui. Simuelewi kusema kweli.
Hivi Irene, Michael mlivyoana naye alikuwa na tabia gani?
You can't imagine. He was so sweet. Yaani alikuwa ni mwanaume mmoja mkarimu, anayejua kuishi na mwanamke. Na ndio maana ndio hicho kilichonipelekea kuana naye. Lakini sasa hivi all of a sudden yani kabadilika, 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 mimi sielewi. I don't understand.
Sasa kimebadilika nini hapo? Labda kuna wewe na vitu unavyofanyia ambavyo vinamuudhi na yeye ndio maana anaamua kukufanyia hivyo.
Mnachojua mimi, Irene hana tabia mbaya kabisa.
Ila wanaume tu wakiamua kubadilika, wanabadilika bila sababu yoyote. Irene, pamoja nao yote, muoneshe Michael kama wewe ni mwanamke wa nguvu.
Sikilizeni. Haina haja wewe ya kushindana na Michael. Michael ni mwanaume, atabaki kuwa mwanaume. Wala kumuonyeshia tofauti ya aina yoyote. Unachotakiwa kufanya, si una mshenga wewe? Sasa basi, mtafute mshenga wako ama rafiki zake wa karibu na Michael ambao unajua hawa nikiwaeleza wanaweza kumkalisha chini na kuzungumza na Michael akawaelewa. Ni matumaini yangu makubwa Michael atabadilika. Atabadilika. Amini hilo.
Pamoja nao yote, eh? Hebu muoneshe mwanaume msimamo wako uko wapi, eh? Hebu ona sasa, kakuachisha kazi, eh? Huna kazi, mama yako mgonjwa. Hebu fikiria Irene, eh?
Yaani ndio hicho ambacho kinanichanganya mimi, yani huwezi amini. Ndio hicho ambacho kinanichanganya mimi mpaka sasa hivi.
Pole Irene. Ila wewe ni mwanamke mwenzetu na ni rafiki yetu sana. Sawa, tunafanya kazi pamoja. Tutakuwa na bega kwa bega tuhakikishe kwamba wewe mambo yako yanaenda vizuri. Sawa, kila kitu na kodi tutatimiza vizuri. Usijali sana. It's okay.
Nashukuru rafiki zangu, nashukuru.
Jamani, kingine kikubwa zaidi, maamuzi unayo wewe mwenyewe, wala si mimi wala hawa rafiki zako. Ni rafiki tu, chukulia hivyo. Unanielewa? Sasa basi, sisi kama tulivyokuahidi, zile pesa tutakusaidia kwa ajili ya kuweza kumsaidia mama na mambo yako mengine, ila weka akili.
Kama akili atakuwa na msimamo, sio I think tu.
Atakuwa na msimamo na kati mke wako tayari.
Catherine naye.
Ah, cheers girls.
Cheers. Haya jamani, tusahau jamani mambo mengine.
Yeah.
Ehe, imekuwa ni Irene Irene. Haya.
Usema
Nani? Eh? Mwenzangu hata sijui.
Umetoka wapi saa hizi?
Nilikuwa nimekutana na marafiki zangu, tulikuwa tumekaa tunaongea.
Marafiki zako? Mlikuwa mnaongea nini mpaka saa hizi?
Michael, unajua mimi sina hela sasa hivi mume wangu. Na unaelewa fika matatizo ambayo amempata mama. Sasa ndio nilikuwa nimekaa tunaongea ili tujue tutatatua vipi hili tatizo.
Sasa kama huna hela, hao marafiki zako wamekusaidia nini ulipoongea nao?
Tulikuwa tunaongea ili nijue watanisaidiaje nipate japo msaada kidogo wa pesa nimwaishe mama kwa specialist wake.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Nipate msaada japo wa pesa ili nimwaishe mama kwa specialist wake.
Kwa hiyo ulikwenda kuomba pesa? Nakuuliza, ulikwenda kuomba pesa?
Sasa Michael, mimi sina hela. Unadhani nitapatia wapi pesa mume wangu?
Kwa hiyo umetoka hapa ndani umekwenda kuomba pesa kwa mashoga zako.
Lakini Michael, wale si marafiki zangu.
Hivi kwa nini unapenda kuniaibisha kila siku? Kwa nini kila siku unapenda kunitia aibu? Kwa nini? Hivi kwa nini unapenda kunitukanisha? Kwa nini kila siku utakuwa ni mtu wa kunitukanisha? Kwa nini? Kwa nini unitukanisha? Kipi sikupi? Umehitaji kitu gani nikakunyima wewe? Kwa nini unanitusi? Kwa nini unanitukana kwa watu wewe? Kwa hiyo unataka wale marafiki zako waone kama vile mimi nashindwa kukutunza, si ndio?
Lakini si marafiki zangu tu mume wangu.
Ndio. Kwa hiyo mimi nikitembea hivi nikipita wananiangalia tu, sasa mwanamume gani suruali alishindwa hata kumtunza mwanamke wake. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Shenzi wewe. Kimya! Kimya! Shut up! Kimya! Nimesema kimya. Nitakwenda kuchukua nitakufyeka masikio. Kimya! Kimya. Hivi ndio ninavyotaka. Punda haendi mpaka kwa makofi. Kwa kumjazia majirani hapa. Fanya mambo yako kijinga kimya.
Nimesema kimya. Kimya. Nimekwambia kimya. Kwa nini usikii? Nimekwambiaje? Nimekwambiaje? Unataka kunijazia watu kwa nini? Kimya. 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 Shit. Nimesema kimya. Nimesema sitaki kusikia sauti. Kimya.
Mbona humu ndani giza? Mamito. My God. Irene. Jamani Irene. Umefanya nini?
Irene.
Eh? Michael hakupiga? Kwanza huyo Michael yuko wapi? Eh?
Amekupiga nini?
Jamani. Hivi mwanaume ni binadamu kweli jamani?
Pole, pole, pole Irene.
Jamani.
Egemea. Pole sana. Pole. Pole, Mwenyezi Mungu atakujalia Irene, eh? Utapona tu, sawa? Pole. Ni wanaume wengine.
Ndugu zangu, hivi kweli ndio mnaolewa hivi? Hivi. Mami pole jamani, jamani.
Asante.
Hivi ni binadamu kweli jamani? Anaweza kumpiga mtu hivi utafikiri hana wazazi, hana ndugu kweli jamani?
Pole Irene, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mbona pole?
Ila Irene dada yangu, si tumetoka kazini, tumepitia hapa tukuletea ile hela. Kwa maana tulikuwa tunakupigia simu upatikane.
Hapana. Jamani, najua marafiki zangu mnanipenda sana, lakini hizo hela mimi sitaweza kuzichukua.
Hapana Irene.
Maana hujui wewe, jana mimi Michael ndo ameongezea kipigo baada ya kumwambia kwamba mtanisaidia.
Hapana Irene. Hapana Irene. Hizi pesa utazichukua. Utazichukua na zitakusaidia. Na kama akiendelea na tabia hii tutamwonyesha sisi na kina nani.
Catherine. Acha jazba Catherine. Tuangalie kwanza afya yake. Kinachotakiwa kufanya tu ni kutafuta maji ya moto. Mkande Irene. Kwa maumivu alionayo si wakati wa kupandisha jazba. Sawa? Pole Irene. Pole.
Nimkumbatie huyu. Kuna hii sinyi hii hapa
Nani unamkumbatia Irene?
ya Irene na mimi nimkumbatie. Mimi nikae karibu naye.
Nataka Irene akae hapa, wewe ukae hapa.
Mimi nikae hapa.
Wewe usogee kidogo tu hapa.
Si ndivyo?
Na yeye Irene atakaa hapa.
Ndio nakwambiaje, tusaidia msaada hii nilisogeza hapa kae Dida. Hii fupi hapo Irene akae hapa.
Kwa nitawaambia watu watafanya hivi. Subiri. Nachotaka wewe utakaa hapa. Sawa eh?
Alipokaa Catherine.
Hapa hivi.
Chini.
Mpaka kawa mzuri leo.
Haiwezi amini kabisa.
Dokta!
Sema mwanangu. Ah, tuko tayari. Director.
Hapo iangalie kama tunaweza kuivuta kidogo hiyo.
Ndio maana ulitoa hilo.
Twende damu.
Kama siku yako ya harusi. Kama siku ya harusi Jaki.
Sio wao tu,
Unang'aa kama siku ya harusi.
Anzia yule jamaa mwenye bia ile ya kule ndio.
Kitu gani hicho ambacho unanisumbua mimi nashindwa kumaliza usingizi wangu? Kuna nini?
Cut. Kuna kope imeniingia.
Kasema hivi. Kaka Ilari. Nimesahau kidogo jina.
Okay. Alafu ulikuwa unaongea umekaa hivyo wewe?
Ulikaa hivi.
Sema mtoto wewe.
Katika.
Sema vile ulivyosema hapo mwanzo. Sema vile ulivyosema mwanzo.
Jose anaumwa. Kumbe hata shilingi yani akatibiwe.
Shilingi ngapi?
Shilingi 50.
Ah, Baraka superstar. Superstar bongo.
Uko na Kabaisa Obama. Unaongea na Kabaisa wako mtaa.
No time, eh. Na bracket in a planet the continent. Peter and Paul them don't go eh. Na no time, eh. That's why me I say make I and tori eh. The thing with the
Steps kila siku hatua moja mbele. Steps, we take one step ahead every day.